Wanatuambia ati wako na watu na wanataka kupeleka sisi kwa mtu ambaye tumefanya impeachment, tumefukuza kazi. Na unajua waziri, wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu mimi naongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la pili, sisi kama ODM tumejipanga. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Sisi tunaenda kuungana na kutengeneza serikali ya 2027 na President William Samoei Ruto. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president. Na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Halo? Halo? Watu wakuje polepole bana. Watu wafanye nini? Huwezi kuruka queue. Huwezi kuruka laini. Kuna watu wamekaa na baba miaka na mikaka. Walianzisha na baba chama cha ODM. Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara. Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM, si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Dr. Oburu. Lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Na wakati, halo, wakati tutaelewana kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Unajua, wacha niwaambie siri. Unajua, wacha nimalize kwa sababu ya saa pia. Unajua mimi nimeona nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hii pesa yote mnaona inasumbua ODM, ambayo inataka kugawa ODM, ni pesa ya Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu sasa ile pesa aliiba wakati ya Eurobond, ambaye baba alilia juu yake, sasa amewachilia kuharibu chama chetu cha ODM. Shetani ashi? Shetani ashi? Yes. Wakati sisi tuko kwa serikali, ngoja kidogo. Wakati sisi tuko kwa serikali, kwa sababu Oparanya ni waziri. Wakati sisi tuko kwa serikali, tukitembea na President William Ruto, wanasema ati sisi tunatumia chopa, sijui tunatumia ndege, sijui tunatumia nini, na wanasema ati tunatumia pesa ya serikali. Hawa wanatumia ndege saa hii na choppers. Nani anawalipia kama sio Uhuru Kenyatta? Hiyo chopa wanatembea, nani amelipa? Nani amelipa? Kama Uhuru ameshindwa kufanya baba president, Kama Uhuru alishindwa kufanya baba president 2022, anaweza fanya mtu chochote? Ati sasa sisi kama watu ya ODM ambaye tumehangaika hapa duniani, ati sasa wanataka sisi tusifu watu kama Matiang'i. Ati sasa Matiang'i ni mtu mzuri. Ati Matiang'i sasa ametosha kuwa president. Mtu juzi alikuwa anapiga risasi watu ya ODM hapa barabarani, ambaye ameua watu kama papa mama anaitwa nini, Baby Pendo huko Kisumu. Sasa ati hawa ndio sasa wamekuwa watu wazuri. Shetani ngoja, kuna wengine kwa kumalizia ati wanasema ati ODM imeuzwa, ati sasa tumeuzia Ruto ODM. Sasa mi nauliza, kama nyinyi mnataka kuuzia Uhuru chama na sisi tumeungana na Ruto, shida ni nini? Shida ni nini? Si hata nyinyi mnataka kuuzia chama Uhuru? Kuna wengine ambaye wakiona chama ya ODM ndani ya serikali wanaona mbaya, hawataki ODM. Wanataka ODM ikuwe kwa barabara, ipigwe risasi, wafanye maandamano, watu yao wauliwe, watoto yao wakufe. Hawataki ODM ikuwe kwa serikali isaidie watu yake vile Oparanya anatusaidia. Wanataka ODM ikae kwa barabara. When there is death and destruction, ndio wanaona ODM inafaulu. Raundi hii tunasema mjinga amefanya nini? Mjinga amefanya nini? Sisi hatuwezi kutoka kwa serikali ya broad base. Hatuwezi kutoka kwa pali baba ametuacha, si namna hiyo? Wapende wasipende, tutakaa ndani ya serikali ya broad based na tutatengeneza serikali ya broad based 2027 tukiwa na President William Samoei Ruto. Kwa hayo machache, mimi sijaongea juu ya mtu.